Roho Mungu anapoingia ndani ya mtu, lazima huyo mtu abadilishwe, lazima huyo mtu ageuzwe, asibaki vile vile alivyo, asiwe kama zamani. Roho Mungu anapoingia ndani ya mtu, anatengeneza sura yake, anatengeneza tabia za Mungu, anatengeneza maisha ya Mungu, anatengeneza hali za Mungu ndani ya huyo mtu. Hatobaki vile vile. Wakati unapoishi nje na Roho Mungu, unatembelea vya kwako, unatembelea tabia uliozaliwa nao ya utotoni, unatembelea maisha uliyoyazoea. Lakini Roho Mungu anapoingia ndani, anabadilisha, anavileta vitu vya kimbingu ndani ya maisha yako, analeta tabia za Mungu ndani ya maisha yako, analeta mienendo ya Mungu ndani ya maisha yako. Hautatembelea tena hali ulizokuwa nazo, hautatembelea tena tabia ulizokuwa nazo, hautazungumza kama ulivyokuwa unazungumza zamani, maana Roho wa Mungu alipoingia, anaingia na tabia za Mungu. Sauli alipopokea Roho wa Mungu aligeuzwa, aligeuzwa katabiri kama manabii wengine, akatoa unabii. Maanake Roho Mungu alipoingia ndani yake, oh, alimfanya mpya kabisa. Na siku ya leo niko mahali hapa, Roho Mungu akiingia ndani yako anakugeuza kabisa, atakufanya mpya, atakutengeneza kwa namna nyingine tena. Haimaanishi ulikuwa na maisha gani, anakutengeneza kabisa. Roho Mungu akiingia ndani ya mtu, huyo mtu abaki vile vile, lazima ageuzwe kabisa, lazima uwe mtu mwingine, lazima uwe kiumbe kingine, lazima uwe na tabia zingine, lazima uwe na maisha mengine. Roho wa Mungu anapoingia ndani yako. Haleluya! Sauli aligeuzwa na Mungu kutoka kwenye aina fulani ya maisha, kwenye aina fulani ya mazoea. Mungu alimgeuza, Mungu alimfanya upya. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu aliishi maisha ya tabu, maisha ya mateso, lakini ukisoma ile sura 42 ule mstari wa 10, Biblia inasema Mungu akageuza uteka wa Ayubu. Aliugeuza uteka wa Ayubu. Manake Mungu alileta furaha baada ya uteka. Aliondoa uteka, aliweka kitu kingine. Aliondoa mateso ya Ayubu, aliweka furaha, aliweka maisha ya amani, aliweka maisha mengine, aliondoa yale maisha ya mateso. Unapozungumza mageuzi ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaposhuka kwenye mwili wa mtu yoyote, kama mwili ulikuwa na magonjwa, manake anaondoa ile roho ya magonjwa, anaweka uzima ndani yako. Kama ulikuwa na hali ya kukataliwa, anaondoa kile kivuli cha kukataliwa, analeta kivuli, analeta hali ya kupokelewa tena. Kama ulikuwa hauna kibali, Roho Mtakatifu anaposhuka ndani ya mtu ili kufanya mageuzi ndani ya mwili wake, anaondoa ile situation, ile hali ambayo ilikuwa ndani yake, anaweka hali nyingine ambayo ni hali ya kimbingu, hali ya kifalme, hali ya uwezo wa Mungu. Kwa Mungu anapoingia ndani yako, hadi yeye anakuja na hali zake, anakuja na tabia zake, anakuja na maisha yake. Ndio maana wakina Petro walipoingia ndani ya Yesu hakubaki vile vile walivyokuwepo mwanzo. Waligeuzwa hata usemi wao, waligeuzwa hata mienendo yao, waligeuzwa hata tabia zao za kuongea. Tafsiri yake nini? Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anakugeuza kabisa. Hautabaki ulivyo, hautabaki ulivyo. Hajalishi umekaa kwenye hali gani ngumu, Roho Mtakatifu anapokuja, Yesu anasema aliyebeba masikitiko yetu. Tafsiri yake nini? Anabeba ile hali uliyokuwa nayo, anaivaa yeye, na akisha ivaa yeye, anachukua hali mpya ndani yake, hali ya uzima ndani yake, hali ya ushindi ndani yake, anaivisha kwenye mwili wako, anakuvalisha uzima, anakuvalisha uponyaji. Maana yake nini? Magonjwa ni aina ya mavazi, na Yesu anapokuja ndani ya huo ugonjwa, anaondoa vazi la ugonjwa, anaingiza vazi la uzima. Hali ya umaskini inaondolewa, anaingiza vazi la utajiri. Anaondoa hali ya kuonewa, anaingiza hali ya ushindi. Anaondoa hali ya mateso, anaingiza hali ya furaha. Maanake yote ni mavazi. Anavua vazi la mateso, anaingiza vazi jipya. Ndio maana tulipokuwepo kwenye dhambi tuliteswa na dhambi, lakini Yesu Kristo aliposhuka mara ya pili, alipokuja duniani ili kutukomboa, aliondoa yale Mavazi ya aibu, aliondoa mavazi ya dhambi, ametuvika utakatifu, ametuvika maisha ya furaha, ametuvika maisha ya unyenyekevu, ametuvika maisha ya utu wa kifalme. Tunakaa ndani ya vazi la mwana wa Mungu, tumevishwa mavazi ya utakatifu. Yale mavazi ya wenye dhambi yaliondolewa, yale mavazi ya wasiostahili yaliondolewa, ametuvisha vazi jingine. Oh, huyu ni Yesu, vazi la Yesu. Tumevishwa mavazi mapya na Yesu. Hatukae kwenye mavazi ya zamani, kwenye tabia za zamani. Tumevishwa vazi jingine. Yesu alitutoa kwenye dhambi kutuingiza kwenye neema, kutoka kwenye maisha yasiyofaa. Hatukustahili chochote, hatukufaa lolote, lakini Yesu ametuingiza kwenye mavazi ya neema, kwenye uteka tumeletwa kwenye hali ya utawala ya ufalme. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema, kisha akawafanya ufalme na kuhani, na hao ndio wanamiliki juu ya nchi. Manake alitutoa kwenye hali ya kutokuwa hatuna uwezo wa kumiliki, hali ya kuwa watumwa, ametuingiza kwenye hali ya umiliki, hali ya ufalme. Ametufanya ufalme na makuhani. Ndivyo alivyotufanya. Ametutoa kwenye mavazi ya aibu, kwenye mavazi ya utumwa, ametuingiza kwenye mavazi. Biblia inaniambia kwamba sisi tu warithi pamoja na Kristo, tu warithi pamoja na Kristo. Manake tulipokuwa wenye dhambi hatukupewa heshima ya urithi, lakini Yesu alipokuja ametuondolea lile vazi la kutokuwa warithi, ametuingiza kwenye neema na vazi la kuwa warithi. Hivyo ndivyo ilivyo kugeuzwa na Yesu. Sauli hakubaki vile vile, aligeuzwa, aligeuzwa na Yesu. Kuna watu Biblia iliwageuza, iligeuza maisha yao. Walikuwa watu wa tabia fulani, walikuwa watu wa kulialia, waligeuzwa maisha yao. Unaposoma habari za Sauli, Sauli mtumishi wa Mungu wa hapo mwanzo aliitwa Sauli, lakini akaitwa Paulo baadaye. Aligeuzwa mpaka jina lake liligeuzwa, maanake aliteswa kwenye dhambi, alikuwa muuaji mkubwa, lakini Baba Yesu aliposhuka, alipomtokea Sauli mwenyewe Paulo alishangaa. Biblia inaniambia kwamba aliuliza, wewe ni nani? Aligeuzwa kabisa. Iko neema kugeuzwa siku ya leo na Mungu. Hajalishi umekaa kwenye maisha gani. Unaposoma habari za mwanamke mmoja mjane, mwanamke mmoja wa Sarepta, kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya pili ule mstari wa 7 mpaka 16.